Pokuukitsidwa kwa Yesu Khristu.
Kunakuwa changamoto fulani ambayo wenzetu Waislamu na wengine wasioamini kwamba Yesu alifufuka wanatuchanganya,
Pali zinthu zambiri zimene zinachitika zoza kusati
kwa sababu kuna neno katika kitabu cha Mathayo.
Chifukwa pali mawu.
Mathayo ameandika kwamba malaika mmoja akakuja,
Analemba kuti mngelo mmodzi anabwera.
Lakini ukisoma kitabu cha Marko, Marko anasema kwamba watu wawili wakaja.
Mukawerenga buku la Marko, Akunena anthu awiri anabwera.
Ukisoma Luka, Luka anasema mtu mmoja akawatokea wale wanawake.
Mukawerenga Luka, Anali munthu mmodzi anafika.
Ukisoma Yohana, Yohana anakuambia malaika wawili walitokea.
Mukawerenga Yohana, Amodzi anabwera.
Sasa hapa kunakuwa changamoto, watu wanashindwa kuelewa kweli ni nani aliyewatokea hawa wanawake, na watu wengine wanafundishwa kwamba hii ilikuwa ni habari ya uongo, kwa sababu ingekuwa ni habari ya ukweli haingejichanganya, na watu wanakubali hivyo na wanapotea hivyo.
Pamene pakapo anthu amakanika chilungamo anabwera azimayi, Zinali nkhani zabodza, chifukwa ikakhala yoona sikanazisokoneza, ndipo anthu Ndipo amayenda choncho.
Lakini nikwambie ukweli ni kwamba maandiko hayajachanganya hata jambo moja.
Ndikuuze chilungamo kunena kuti Mawu sanapanga mistake.
Ikiwa utasoma Biblia vizuri, unatulia, utaelewa kwamba hapa waandishi hawajachanganya.
Ukawerenga Baibulo, Zoti olemba sanapange
Ni sawasawa katika kufa kwa Yesu.
Chimodzimodzi kufa kwa Yesu.
Kuna mmoja aliandika neno ambalo Yesu alisema msalabani.
Pali mmodzi amene
Mmoja aliandika Yesu akasema, "Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, mbona umeniacha?"
ananena Yesu ananena, Mulungu wangu, mbona
Mwingine akaandika Yesu alisema, "Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo."
Yesu akhululukire.
Mwingine akaandika Yesu alisema, "Mama tazama mwana, mwana tazama mama."
Anene
Lakini wote waandishi wanne hakuna aliyeandika haya maneno saba, lakini tunayaunganisha yale ambayo Mathayo aliandika na yale ambayo Marko aliandika na Luka aliandika na Yohana aliandika.
Koma olemba onse palibe amene analemba, koma timapita amene Mateyu ndi amene Marko ndipo Komanso Yohane
Tunapoyaunganisha tunapata maneno saba ambayo Yesu alisema msalabani.
tikagwiritsa Timapeza mawu
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa katika kufufuka kwa Yesu hakuna neno ambalo limechanganya hapa, isipokuwa ni kutokuelewa Biblia jinsi inavyosema, kwa sababu wakati wanawake waliamuka kwamba waende watazame kaburi,
Kuukitsidwa kwa Yesu palibe mawu kusamanganya, chifukwa nazi anadzuka kuti akaone manda,
walienda wakijiuliza, ni nani ambaye atatutolea ile kaburi, ile jiwe pale?
anapita kuzifunsa, Atichotsere mwala uti.
Jambo la kushangaza, jambo ambalo lilimshangaza Yesu wakati wa kufufuka na lilishangaza wa malaika ni wanafunzi wa Yesu na hawa wamama, kwa sababu maneno ambayo malaika alisema na maneno ambayo Yesu alisema yalikuwa maneno ya huzuni, ya kushangaza,
Chodabwitsa chimene chimene chinadabwitsa Yesu ndikudabwitsanso azingelo ndi ophunzira Yesu ndi azimayiwa, chifukwa amene Yesu anali mawu omvetsa chisoni komanso odabwitsa,
kwa sababu Yesu aliwaambia mara kadhaa kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka.
chifukwa Yesu anawauza kuti adzamwalira ndi tsiku lachitatu adzaukitsidwa.
Hawa hawa aliowaambia, wale wale ndio walienda tena kutazama mwili wa Yesu, na wakati waliambiwa kwamba atafufuka, ndio maana habari ya wamalaika kuambia wale wamama na wanafunzi ilikuwa ni kama vile mshangao kuwashangaa wale wamama na kuwashangaa wale wanafunzi.
Omwe amene omwe amene chonsecho ndipo angelo Kudabwitsa
Inakuwaje mliambiwa kwamba atafufuka, tena mnakuja kumtafutia katika wafu?
Kuzamuyang'ananso kwa akufa.
Neno la huzuni sana.
Mawu omvetsa chisoni.
Watu wa leo nao ni hivi hivi, unawaambia lakini hawasadiki.
Anthu a lero chimodzimodzinso, Umawauza koma
Yale unawakatalia ndio wanarudilia tena.
Zimene waletsa zimene
Sasa wakati hawa mama walikuja, neno la Mungu linasema kwamba walikuwa wamama watatu.
pamene azimayi anabwera, Baibulo linena
Kulikuwa huyu Mariamu Magdalena, Mariamu mama wa Yakobo ambaye ni Mariamu mama wa Yesu, na Salome kama vile dada wa Mariamu.
pali Mariamu, komanso ndi Salome, Monga
Walikuja na mafuta kwa sababu ilikuwa desturi katika Uyahudi,
chifukwa
mtu anapokufa wanamweka mafuta, lakini wakati Yesu alikufa hawakumpaka ile mafuta kwa sababu alizikwa kwa muda ambao Sabato inakaribia.
munthu akamwalira
Yaani alimaliza kuzikwa hapo hapo na Sabato ikaingia. Muda haukupatikana tena kwamba wampake ile mafuta.
Analibe nthawi yoti
Na jambo zuri lililoonekana ni kwamba kulionekana huyu Yusufu
Kuoneka Joseph
ambaye tulimzungumzia jana, ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa na ushawishi mkubwa katika ufalme wa Kirumi na kwa wakuhani wote.
amene amalankhula dzulo, amene anali amene ndi
Ndio maana alienda, alijitokeza, kwa sababu hakuna mtu ambaye angekubaliwa kwenda kumzika Yesu, Hakuna mtu.
Palibe amene anali wovomerezeka. Panalibe.
Lakini kwa sababu huyu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, alienda akaomba mwili wa Yesu kwamba atauzika, na wakati aliuomba wakamkubalia kwamba aende auzike.
Koma chifukwa anali munthu wamphamvu, anali kupempha, analipempha, Anavomera akayike.
Wakati anaenda kuuzika,
Pamene akayika,
pale ambapo aliyesimamia amesoma, hawa watu hawa Waroma na Wayahudi
kuja amene woyimirira wawerenga, anthu amene Aroma zimene anena kuti, anapita Pilato
wakasema, wakamwendea Pilato kusema kwamba huyu mtu tunajua kwamba ni mjanja,
aziti tikudziwa munthu ndi wochenjera,
tutafute jinsi yote ili kwamba wasije wakamtoa, kwa sababu anaweza kufanya njama.
tifune njira zonse Tikuti
Wanakuja wanamtoa, wanasema kwamba alifufuka, kwa sababu alikuwa amekwisha kusema kwamba atafufuka.
kukuza kuchotsa, ndikunena kuti waukitsidwa, Chifukwa
Inaonekana alishaorganize watu ambao watakuja kufanya lile jambo.
zonse Anazapeza
Walikuwa hawamjui Yesu ni nani.
Anasakuza Yesu.
Wakafanya, Pilato akawaambia, "Nendeni mfanye, kwa sababu kuna askari walinzi.
Ndipo anapanga plani.
Nendeni mfanye."
Asilikali ndakapange zimenezo.
Lakini wakati walifanya hivyo, neno la Mungu linasema kwamba upepo ulikuja ukavuma ukaiviringisha lile jiwe, kwa sababu malaika anakuja na upepo.
Koma tena Chifukwa amabwera ndi mphepo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Neno la kujiuliza hapa, je, Yesu angeshindwa kutoa lile lijiwe pale ili kwamba pite?
Tozifunsa kucheka kuti Kodi Yesu akanakanika
Kwa sababu gani malaika alikuja kutoa hili jiwe?
Chifukwa chani mngelo anabwezeretsa mwala?
Je, Yesu alikuwa hana uwezo?
Kodi Yesu analibe mphamvu?
Amen.
Amen.
Wewe unaweza kujibu namna gani?
Iwe ukhoza kuyankha motani?
Yesu ambaye alikuwa na mamlaka yote,
Chifukwa Yesu anali ndi ulemerero wonse.
Sasa anasubiri wanakuja kutoa lijiwe ili kwamba aweze kutoka katika wafu.
Ndi akudzachotsa mwala kuti atuluke.
Alikosa mamlaka?
Anasowa mphamvu?
Na ilikuwa kwa sababu gani?
Na chifukwa chani?
Eh? Amen. Amen.
Kwa sababu unabii
Unabii gani?
Wenye alisema hata siku tatu.
Ulishasikia swali? Nilisema malaika alikuja akatoa jiwe. Sasa Yesu kwa mamlaka aliyokuwa